Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Rais William Ruto ameweza kuachilia habari kuhusiana na uongozi wake na kutangaza rasmi yu tayari kuondoka afisini. Rais William Ruto alikuwa anazungumza siku ya leo hapa jijini Nairobi, na wakati alikuwa anazungumza ni ishara tosha kwamba amewajibu mrengo wa upinzani. Naomba tusikize habari hii, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tusikize vile alivyotangaza yeye mwenyewe, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini nakuomba utukabidhi a like. Nakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu na kupembeleza ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Tusikize hii habari ambayo iliweza kupeperushwa kupitia televisheni ya TV47.
Rais William Ruto sasa amewafahamisha wapinzani wake kwamba yuko tayari kuondoka mamlakani atakapotamatisha wajibu wake wa kufanikisha miradi aliyowaahidia Wakenya kabla ya kuchukua usukani. Rais amesema kwamba marais waliomtangulia kadhalika waliondoka vivyo hivyo, ataondoka afisini baada ya kumaliza hatamu yake. Hata hivyo, kiongozi wa taifa ameukashifu muungano wa upinzani kwa kushinikiza uongozi wake bila sera mwafaka, akiwakaribisha mezani kufanya majadiliano yatakayoboresha uongozi wa taifa.
Brothers and sisters, I listen to another group of friends, Kenyans, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go.
Umesikiza vile Rais William Ruto aliweza kusema, wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba Ruto must go, Ruto must go. Ndio maana akajitokeza kuwajibu na kusema ya kwamba kuna wakati utafika ataondoka afisini. Alikuwa anazungumza leo. Nataka sasa tuangazie kwa undani ili tuelewe ni kivipi rais huondoka mamlakani. Number one, through elections. Katika katiba ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010 inazungumzia wazi vile rais huondoka mamlakani. Kikatiba, rais huondoka mamlakani ikiwa atashindwa uchaguzi wa mara ya pili, kwa sababu ukiwa rais ushachaguliwa, na uchaguzi mkuu unafanyika baada ya kila miaka 5. Ikiwa yule ambaye yu mamlakani atashindwa, ataondoka afisini. Lakini na katiba hiyo hiyo inamruhusu rais yule ambaye yuko mamlakani kutafuta nafasi ya kuchaguliwa kwa mara ya pili. Ikiwa atafaulu kuchaguliwa, rais atasalia kuwa mamlakani kwa zaidi ya miaka 5 ingine ili kujumulisha kuwa miaka 10. Kumaanisha ikiwa Ruto atashindwa 2027 ataondoka mamlakani. Ikiwa atafaulu kuchaguliwa tena ataongoza hadi mwaka wa 2032. Ikifika hapo kikatiba haruhusiwi kuendelea kuwa rais, ila tu ni kuongoza kwa miaka 10. Kuna swali ambalo sasa tunajiuliza. What do you think President Ruto meant? Alikuwa anamaanisha nini? Unajua, katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia mrengo wa upinzani ukiwa na ziara rasmi katika maeneo mbalimbali humu nchini, mikutano ya kisiasa na hata kuelekea ng'ambo Marekani.
Dr. Fred Matiang'i, aliyekuwa naibu rais wake Ruto ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, wanaendelea kusema Ruto must go. Lakini mbona sasa akaamua kusema yu tayari kuondoka? Kuna wakati aliweza kusema hivi, tusikize.
Hawana mpango hawa watu wengine, msipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi.
Ya kusema ya kwamba he cannot surrender power to planless leaders. Sasa amewajibu mrengo upinzani, ikiwa mtakuwa na sera za kuhakikisha ya kwamba mtachaguliwa, well and good. Msipokuwa na sera nitawashinda tena. Lakini yu tayari kuondoka ikiwa atashindwa, yu tayari kuondoka baada ya miaka 10. Now he has officially answered opposition side. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell. Please click on that notification bell so that the moment we produce or upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Don't forget liking this content. Let's meet in the next video and be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye-bye, ladies and gentlemen.